Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wale wote tutakaokuwa tayari kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, kitabu cha hadithi, leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na hadithi ya 18, hadithi ambayo inazungumzia kuwa na tabia njema, kuishi na watu vizuri na pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Hadithi ya 18, an Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abi Dharri ambaye ni Jundub ibn Junada na baba Abdurrahman ambaye ni Muadh ibn Jabal, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe pamoja nao. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, wamesimulia na kupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume amesema, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kunt, popote ulipo. Na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, ni kama alivyofafanua Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah wakati akielezea na kusherehesha hadithi hii, akasema ya kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza yale ambayo Allah amekuamrisha na kujiepusha na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Hii ndiyo takwa na ndiko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa kuna maana tofauti na nyingi ambazo ulamaa na wanawachuoni wamefafanua na kuelezea kuhusiana na maana ya taqwa, lakini almuhim ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza yale ambayo Allah ametuamrisha na ametutaka tuyafanye na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume anatuambia ittaqillah, muogope Allah, mche Allah, fanya halali na ujiepushe haram, haithuma kunta, popote ulipo. Hapo ulipo kuna yale ambayo ni mazuri ya kufanya yatakayokuongezea kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yatekeleze. Na hapo ulipo kuna yale ambayo yatakiwa wewe ujiepushe nayo, ujitenge nayo, uwe mbali nayo, basi mche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiepusha na mambo hayo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na kisha baada ya kufanya ovu fuatisha jema, tamhuha, hilo jema litafuta ovu. Ukifanya madhambi, ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya kosa, basi kumbuka ya kwamba endapo utafanya jema baada ya hilo ovu, baada ya hayo mabaya, yale mema yatafuta haya mabaya uliyoyafanya hapo awali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa mwongozo mzuri sana, anatupa maelezo na maneno mazuri ya mtu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba unapomkosea Allah basi fanya jitihada ufanye yaliyokuwa mazuri ili haya mabaya yaweze kufutwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kwa kusema, wa khaliqin nasa, naishi na watu, amiliana na watu, bikhuluqin hasan, kwa tabia zilizokuwa njema. Ishi na watu vizuri, ishi na watu kiasi ya kwamba wakati ambao hauko pamoja nao watakukumbuka kwa yale mema ambayo ulikuwa ukiishi nao. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameiandika na ameipokea al-Imamu Tirmidhi, waqal, na akasema hadithun hasan, hadithi hii ipo katika daraja ya hasan. Wa fi baadhi nusakh, na katika baadhi ya vitabu hadithun hasanun sahih, ni hadithi ambayo ina daraja ya hasan na ina daraja ya sahih.
Ndugu zangu, hadithi hii ina mafunzo mengi sana, ina mafunzo makubwa mno, ina mafunzo ambayo tunatakiwa tuyashike kwa mikono miwili. Ni mafunzo ambayo ni ya kutufundisha sisi namna ya kuamiliana na waliotuzunguka, namna ya kuamiliana na watu na namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah jalla jalaluhu anatutaka sisi tufanye mazuri baada ya kuwa tumekosea, na hapo ni kutokana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pia aliyosema, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mazuri, innal hasanat, hakika mema mazuri, yudhhibna sayiat, yanafuta yale mabaya ambayo mtu anakuwa ameyafanya. Ndugu zangu, hakika kuna khilafu kidogo kwa wanawachuoni kwamba je, mtu anapotenda mazuri moja kwa moja yanafuta yale mabaya, aidha lazima alete tauba na masharti yake? Hili ndilo ambalo wanawachuoni kidogo wameliwekea maelezo, lakini al-Imam au Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah, yeye akasema ya kwamba mtu utakapofanya jambo jema moja kwa moja linafuta lile ovu. Anna alhasana tamhu sayyi'a wa in lam takun tauba, kwamba ukifanya jema tu basi litafuta lile baya ulilotangulia kulifanya hapo kabla, hata kama hukutubia kwa Allah na kuleta yale masharti ya tauba. Maadamu umefanya mazuri tu, basi yale mazuri moja kwa moja yanakwenda kufuta yale mabaya. Lakini ndugu zangu, lazima tufahamu ya kwamba kuna mambo ambayo ukiyafanya lazima kwanza tauba yake umwendee yule mhusika, kisha yeye akusamehe na kisha urejee kwa Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa hayo ndugu zangu ni mtu kumsengenya mwenzio, kumsengenya ndugu yako, kumsema ndugu yako kwa mabaya, kumsema ndugu yako kwa yale ambayo hajayafanya, hata ikiwa ameyafanya, we unatangaza yale maovu yake kwa lengo la kumchafua. Basi tambua ya kwamba ndugu yangu, katika hili huwezi kusamehewa na Allah tabaraka wa taala mpaka umwendee ndugu yako na umtake radhi na yeye akusamehe, kisha Allah subhanahu wa taala aweze naye kukusamehe pia. Ndugu zangu, pia katika hadithi hii kuna mafunzo mengi sana. Mtume katuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kwamba tuishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Sheikh Uthaymeen alayhi rahmatullah yanatuambia ay amili nasa bi khuluqin hasan, amiliana na watu, jumuika na watu, uishi na watu kwa tabia ambazo ni nzuri. Wal khuluq huwa sifa albatina fi linsan, na tunaposema khuluq ni tabia au ni sifa ambayo imejificha kwa mwanadamu. Wal khalq huwa sifa aldhahira, ni sifa ambayo au ni tabia ambayo inakuwa iko waziwazi kabisa. Lakini wal maana, na maana na makusudio, amili nnasa bil akhlaqi lhasana, ishi na watu kwa kuwa na tabia nzuri, tabia njema. Na tabia hizi ndugu zangu, bilqaul, uwe na kauli nzuri kwa watu, wa bilfi'li, na uwe na matendo mazuri kwa watu. Zungumza na watu vizuri, wafanyie watu yale ambayo ni mambo mazuri ambayo hata usipokuwepo watakukumbuka na watakusema kwa mema. Ndugu zangu, tabia njema na kufanya mema yapo mengi mno, lakini miongoni mwa mtu kuwa na tabia nzuri, miongoni mwa mtu kuwa na sifa njema ni mtu kaful adha, kuondosha maudhi. Na huku kuondosha maudhi, ndugu zangu, kuna aina mbili. Kwanza kabisa ni wewe kuondosha maudhi kwa watu wengine. Yaani kuna mambo ambayo unayaona kabisa haya ni matatizo, hili ni tatizo kwa ndugu yangu, hili likimfika ndugu yangu ni tatizo, litampa mtihani, na kama una uwezo wa kuliondoa basi pambana uweze kuliondoa jambo hilo lisiweze kumdhuru ndugu yako. Hii ni aina ya kwanza ya kuondosha maudhi. Kwanza wewe kama wewe usimame kwa kumtetea ndugu yako. Mmekaa kikao, mmezungumza, mmejumuika watu kadhaa kwa lengo la kumsema mwenzenu, kwa lengo la kumzungumza vibaya, kwa lengo la kumpakazia yale ambayo hausiki nayo, basi wewe simama katika nafasi ya kumtetea na kusema ndugu yangu hausiki na mambo haya. Simama katika kumtetea, huku ni kuondosha maudhi na unapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aina ya pili ya kuondosha maudhi ni wewe kama wewe kutokuwa sababu ya kumuudhi ndugu yako. Wewe mwenyewe ujitenge mbali na maudhi ya kumuudhi ndugu yako. Unafahamu ya kwamba hili ndugu yangu akilifahamu, hili akilijua, hili likimfikia ataudhika, ataumia, ataniona mimi sifai. Basi jitenge na jambo hilo, usiweze kumuudhi mwenzako. Kwanza wewe ziwia maudhi endapo watu wengine, aidha maudhi yanatoka sehemu nyingine kumwelekea ndugu yako, basi simama katika nafasi ya kumtetea yasiweze kumfika, ikiwa uwezo huo unao, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ila sehemu ya pili ya maudhi ni wewe mwenyewe usiwe ni sehemu ya kumuudhi huyo ndugu yako, usiwe ni sehemu ya kumuudhi jirani yako, usiwe ni sehemu ya kumuudhi rafiki yako, usiwe ni sehemu ya kufanya ndugu yako, rafiki yako, jirani yako akakosa amani, akakosa utulivu katika maisha yake, kisa ni wewe. Usiwe hivyo ndugu yangu. Ima sehemu ya pili au jambo la pili ambalo ni katika tabia njema, katika tabia njema ni mtu kuwa na subira, mtu kuwa na subira wakati ambao unasimamia jambo hili la kufanya mazuri kwa wenzako. Hakika subira ni kitu muhimu sana ndugu zangu, kwani unapokuwa na tabia njema si kila mmoja atakupenda, si kila mmoja atakukubali, si kila mmoja atafurahi kwa hayo uliyokuwa nayo. Kuna watu hata kama ukiwa mwema kiasi gani, lakini yeye bado atakudhuru. Kuna watu hata kama utawafanyia mazuri kiasi gani, lakini bado wao watakulipa kwa mabaya. Kuna watu ambao hata ukifanya vipi kuwatendea mazuri na kuwa karibu nao, kuwasogelea, kuwasaidia, lakini bado wao watakuwa ni tatizo kwako. Kwa hiyo asabru ala al-adha, kuwa na subra ala adha al-ghair, kuwa na subra juu ya maudhi ambayo watu wanaweza wakakufanyia pindi ambapo utajipamba na tabia ambazo ni nzuri. Lakini pia ndugu yangu, jambo la tatu ambalo ni la kufanya wewe uwe na tabia njema ni kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasaidia watu wengine, kuwasaidia ndugu zako, kuwasaidia wahitaji. Hakika katika mazingira ambayo unaishi kuna watu ambao ni wahitaji mno, na kumsaidia mtu ndugu yangu si lazima iwe ni mali, si lazima iwe ni pesa. Unaweza ukamsaidia mtu ushauri, unaweza ukamsaidia mtu fikra, unaweza ukamsaidia mtu jambo ambalo hakudhani ya kwamba anaweza kalipata kutoka kwako. Na pia unaweza ukamsaidia mtu hata ukiwa na mali, ili kumtoa katika mazingira ya tabu, ya shida, ya mashaka na kumsogeza katika mazingira ambayo ni ya furaha pia. Kwa hiyo katika tabia nzuri ndugu zangu pia ni kujitolea kuwasaidia wale watu ambao ni wahitaji. Panapohitajika msaada basi toa msaada. Lakini pia miongoni na katika tabia njema, talaqatul wajhi, ni mtu kuwa na uso wa bashasha, kuwa na uso ambao ni watabasamu wakati wote. Si kwamba wewe ukiwa na watu unaonekana uso umejikunja tu, unaonekana ni mtu ambaye huna furaha, unaonekana ni mtu ambaye una chuki, unaonekana ni mtu ambaye una husda, huna furaha kabisa, kiasi ya kwamba mpaka uso wako watu wakikutazama na kuona kabisa huyu bwana ni tatizo. Hapana, Muislamu, mwanadamu unatakiwa kuwa na talaqatul wajhi, uso ambao una bashasha, uso ambao ni mzuri, kwa maana ya kwamba uwe ni mtu ambaye huna chuki, haujabeba chuki, haujabeba maudhi katika nafsi yako. Kila unayekutana naye masha Allah, unamuonesha uso ambao ni wenye furaha, kiasi ya kwamba naye pia anaingiwa na furaha na pia anahisi ya kwamba ni kuna ndugu yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutabasamu mbele ya ndugu yako pia ni sadaka. Kucheka, kufurahi, kutabasamu kwa lengo la kheri, si kiunafiki, hii pia ni sadaka. Unapofanya hivi kwa lengo la kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, unapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa tabia njema, miongoni mwa sifa ya kwamba wewe una tabia nzuri ni kuwa ni mwenye kusamehe pindi unapokosewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waamuru bil urf wa a'rid anil jahilin, anasema kwamba amrisha mema na pia uwapuuze wajinga. Anaanza kwa kusema khudhil afwa, samehe. Khudhil afwa, samehe. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anatufikishia umma wake kwamba khudhil afwa, samehe, waamuru bil urfi, amrisha mema, amrisha watu wafanye mazuri, amrisha watu wafanye mema na waache maovu pia, lakini waarid anil jahilin, wapuuze wajinga.
Kuna wakati ukifanya mambo mazuri, mambo makubwa, mambo ya kheri, lakini kuna watu ambao ni wajinga, hawajui thamani ya kile unachokifanya, bado watakuona wewe ni mtihani, watakuona ni tatizo, na hawatofurahi na hawatoyakubali yale unayoyafanya kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tufanye mema, na Allah pia anatutaka tuwapuuze watu wa mfumo kama huu. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii imekusanya mengi sana yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mema, kiasi ya kwamba tukisema tuyachambue moja baada ya jingine hatuwezi tukamaliza kwa muda huu. Kwa hiyo tutosheke na haya machache. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na yaliyokuwa mazuri na tuwe ni wenye kuepukana na yaliyokuwa mabaya, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yaliyokuwa mazuri na kwa kuacha yaliyokuwa mabaya. Ima haya mambo tunayafanya ni sehemu za dhahiria, sehemu za waziwazi, ima ni sehemu za siri. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa peke yako mche Allah, ukiwa na wenzako mche Allah. Usimche Allah mbele ya wenzako kisha ukiwa peke yako unafanya yale ambayo ni ya kuiangamiza nafsi yako. La, bali tumuogope Allah tukiwa wenyewe na nafsi zetu, na tumuogope Allah hata tukiwa katika kundi la watu wengi, hata tukiwa sehemu ambayo ni ya mkusanyiko, pia tuendelee kumcha Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika wa jazakumullahu khaira.